Penati mbili za Singida zote amezikataa. Matuta mawili ambayo Singida waliyapata hii leo refa amekataa, lakini hata goli ambalo limefungwa na Elie Mpanzu ile ilikuwa ni clear offside. Mpanzu alikuwa katika eneo la kuotea, lakini cha ajabu na cha kushangaza, baada ya refa kukataa penati mbili clear za Singida, ameweza kuruhusu goli la offside ambalo liliweza kufungwa na Elie Mpanzu. Sasa mimi najiuliza, hivi hawa marefa huwa wanawaza nini kuamua maamuzi ya kijinga na ya ovyo ya namna ile? Au hizi timu kubwa hususan Simba wamekuwa wakipitisha mirungula kwa marefa ili waweze kuwapendelea? Leo sijapenda kabisa performance ya refa kwa sababu Singida wameweza kunyimwa penati zao mbili, lakini Elie Mpanzu aliyekuwa katika eneo la kuotea basi na yeye alipewa goli la bure kabisa, kwa sababu kuna zile penati. Ukiangalia scenario ya kwanza, scenario ambayo tuliweza kumuona Khalid Aucho ameweza kuchezewa mazambi katika eneo la 18. Kagoma alichelewa kabisa kuucheza ule mpira na akacheza miguu ya Khalid Aucho, lakini refa hakuita kabisa penati. Lakini tukio la pili tuliweza kumuona Guede aliweza kuchezewa mazambi ndani ya eneo la 18, yani 18 yard, lakini refa mara nyingine tena akaweza kupeta ile penati. Ni wazi kabisa kipa wa timu ya Simba Jibril Kasali aliweza kucheza mwili wa Joseph Guede na hatimaye ile ingekuwa tuta, lakini cha ajabu refa anapeta matuta mawili ya Singida na mwisho anaachia goli la offside kwa timu ya Simba. Bwana, hii ni aibu kubwa sana kwenye mpira wetu. Hawa marefa sijajua kwa nini wamekuwa wakionyesha performance mbovu. Sijajua ni kwa nini hawa marefa wamekuwa wakiwapendelea sana hizi timu kubwa, hususan timu ya Simba. Hii timu bwana imekuwa ikipendelewa sana. Hata Yanga na wao wamekuwa ni timu ambayo inapewa penati za mchongo, magoli ya mchongo. Bwana, mpira wa Tanzania sijajua ni lini utakuja kukombolewa na ni nani ambaye atakuja kukombolewa. Bwana, leo hii Simba itakiwa aweze kufungwa kabisa kwa sababu amependelewa. Ilibidi ile mechi iweze kuisha kwa mabao 3-2. Kwanza ni 3-1 kwa sababu lile goli la Elie Mpanzu lilikuwa ni clear offside. Ukiangalia kipindi mpira unatoka miguuni mwa Clatous Chota Chama zamani sana, Elie Mpanzu aliweza kuotea, lakini marefari line 1 na line 2 walishindwa kung'amua ule mtego wa offside. Bwana, mimi sijajua wa marefa huwa wanakulaga nini na sijajua TFF walete adhabu gani kali ambayo marefa wakisikia watakuwa wanaiogopa.